Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Wakati ninapoangalia ukubwa wa Mungu, nilikuwa nikifikiri nikisoma kitabu cha Yohana mstari wake wa 11 sura yake ya 38, nikaangalia hapo kulikuwa ni habari za Lazaro, na wakati ambapo Lazaro alikuwa hapo, nikaona ya kwamba ilikuwa wakati ambapo Lazaro ameugua na ugonjwa, na wakati ambapo Lazaro alikuwa ameugua na ugonjwa, nikatazama Biblia yangu ikaniambia kwamba ndugu yake na Lazaro ambaye ni dada yake Martha na Maria wakamwondokea kwenda kumwambia Kristo Yesu ya kwamba tazama Kristo, rafiki yako ambaye ni Lazaro ameugua na ugonjwa. Biblia yangu ikaniambia kwamba Kristo Yesu hakuenda kwa Lazaro, lakini bali aliendelesha tu misio yake ambayo alikuwa ndani. Kitu kikubwa ambacho kiliweza kunibariki, Kristo Yesu hakuenda kwa Lazaro wakati Lazaro alikuwa mgonjwa, lakini alichunga Lazaro afariki ili utukufu wa Mungu uweze kuonekana. Na hapo wakati ambapo Lazaro aliweza kufariki, wakati Lazaro alifariki katika nyumba yao, Kristo Yesu hakuenda kufufua Lazaro na ngali bado kwenye nyumba, kwa kuwa Kristo alielewa ya kwamba nikifufua Lazaro na yuko katika nyumba yake, watu watajua kwamba alikuwa bado hajakufa. Lakini ilibidi Kristo aruhusu kwanza Lazaro apelekwe kaburini, na wakati alipopelekwa kaburini aeneze siku 4, na wakati alieneza siku 4 Kristo Yesu akakuja. Na wakati alikuja, dada yake na Lazaro akamwambia kwamba tazama, ndugu yetu Lazaro tumemzika na hivi siku 4 hizi. Kristo akamwambia kwamba twende ukanionyeshe fasi ambapo mliweza kumuzika. Na hapo wakaenda na dada yake na Lazaro, amani Martha na Maria na watu wengine walikuwa hapo. Wakati Kristo alifika kwenye fasi ambapo waliweza kumzika Lazaro, Biblia yangu inaniambia kwamba Kristo Yesu akaona jiwe kubwa kwenye kaburi la Lazaro, na hapo akawaambia kwamba muondoe jiwe lile. Na wakati alipowaambia ondoe lile jiwe, dada yake na Lazaro akamwambia kwamba tazama, Bwana tayari ameshakwisha kuanza kunuka. Na kwa hiyo Kristo akamwambia, sikukuuliza kwamba anaanza nuka, lakini nilikwambia uweze kutoa ile jiwe. Akamwambia kwamba sikuamini ya kwamba sikuambia kwamba ukiweza kumwamini Mungu utaona muujiza. Na hapo akaondoa lile jiwe. Na wakati waliweza kuondoa lile jiwe, Biblia yangu inaniambia kwamba Kristo akapandisha macho juu, akamwambia Mungu, nimekushukuru kwa kuwa umenisikia. Ina maana ni Mungu ndiye aliweza kuruhusu ama Kristo hii kifo kifike kwa Lazaro. Na Biblia yangu inaniambia kwamba Kristo akasema ya kwamba uniruhusu, asante Mungu kwa kuwa ulinisikia, na nilipenda hii jambo ifanyike ili utukufu wako uweze kuonekana na watu waweze kuamini ya kwamba ni wewe Mungu ambaye uliweza kunituma hapa duniani. Na hapo Kristo akapanza sauti akiita Lazaro, Lazaro. Na Biblia yangu inaniambia kwamba Lazaro akafufuliwa, akasimama. Alikuwa amefungwa kwa miguu na mikono kwa sanda, akawaambia watu mumufungue. Na wakati ninaposoma hili neno nilibarikiwa ya kwamba Kristo Yesu wakati yote unafika ndani ya mateso yako, Kristo hata kuinua na haujafika ndani ya mateso, lakini inabidi kwanza upitie mateso makubwa makubwa mpaka utazame ya kwamba mwisho wako imetimia. Hapo muujiza wa Mungu itatokea. Ninapoangalia ndani ya neno la Mungu, wakati wana wa Israeli wanafika kwenye bahari ya Shamu, wako natoka katika utumwa Misri, Biblia yangu inaniambia kwamba wanatazama mbele ni bahari, wanaangalia ngamo na ngamo milima na shimama, wanaangalia nyuma huku nyuma Farao na jeshi lake, wakasema tunakufia hapa. Ndipo Mungu akamwambia Musa, nyosha fimbo juu ya maji, na maji kagawanyika, na wana wa Israeli wakavuka. Hiyo kitu ikanibariki ya kwamba inabidi ufikie mwisho ndani ya maisha yako ili utukufu wa Mungu uweze kuonekana.